Mtazamaji wa Mnyasa Media, wekundu wa Msimbazi Simba kesho tarehe 8 Jumamosi wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Naungana hapa na Mnandi Junior kwenda kuangazia mchezo huo, namna gani Simba wanaenda kufanya kwa ajili ya kujiweka sawa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya, niko good, niko poa. Kikubwa tuombe dua na uzima kufika salama hiyo siku ya Jumamosi, kuhakikisha kwamba timu yetu inaingia uwanjani kwenda kupata matokeo yale tuliyoanza nayo. Tulianza vizuri mpaka hapa tumepata hii break ya kimataifa, tulikuwa tupo vizuri. Kwa hiyo naamini binafsi tunarejea tena kwenye mashindano yetu kama kawaida. Tunahitaji kurudi pale pale ambaye tulipoishia, tukakae kileleni. Hao wote wamekaa hizo siti, wamekaa kwa muda, wametufanyia usafi pale, wamekata garden, wenyewe tunarudi kwenda kula kiyoyozi pale juu.
Mnandi Junior, mnaenda kucheza na JKT, timu ambayo ina historia ya kuleta upinzani kwenye mechi zenu kama ambavyo iliwahi kujitokeza kwenye misimu iliyopita, lakini hivi sasa mnaenda kucheza na JKT ambayo golikipa wao nyinyi mmeshamnyang'anya. Tayari mna golikipa wao ambaye ni Yakubu Suleiman ambaye alikuwa akidaka kwenye timu ya JKT Tanzania msimu ambao umepita. Hivi sasa ndio golikipa ambaye bila shaka atasimama kwenye milingoti mitatu ndani ya klabu ya Simba. Mchezo unautizamaje na Simba unaionaje kuelekea mchezo huo, na kocha wenu mnamwita Pantev, wengine wakimwita Matatu, kuelekea mchezo huo dhidi ya JKT Tanzania?
Huyo Master Matatu kwanza, yeye ndio mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu, atasimama akiwa kama kocha mkuu wa Simba ama meneja mkuu, kocha mkuu nisimkosee, yule ni meneja mkuu wa Simba Sports Club, atasimama pale kwa ajili ya kuiongoza Simba kuelekea kwenye mchezo huu. Mimi naamini binafsi utakuwa mchezo mzuri, mchezo wa kiushindani, mchezo bora kabisa, na pichi yao iko bora kabisa. Tutaenda kuonyeshana kazi. Mimi naamini tunaenda kuchukua pointi tatu. Pamoja na wao watahitaji pointi tatu wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, lakini uwanja ule sisi tuna matokeo nao mazuri. Tulishaingia pale mara mbili na mechi zote mbili tukapata matokeo katika misimu miwili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu tutaenda kupata tena matokeo mazuri kama tulivyopata kwenye misimu miwili mtawalio ambaye imepita hapo nyuma. Kwa hiyo mimi binafsi sina shaka kwenye hilo. Kikubwa wachezaji wetu tuwaombee dua waamke salama ili wawe fiti kwenda kupambana nao JKT kwenye uwanja wao pale Meja Isamuhyo pale Mbweni.
Maanake unaniambia kwamba mnaenda kupata matokeo chanya mbele ya JKT Tanzania.
No doubt. Kikubwa kwenda kupambana, kwa sababu sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu, kwa sababu ligi nimeiona ilipoanza msimu huu imeanza kiushindani mkubwa sana. Timu nyingi zinakamiana sana. Ukiona matokeo yake mtu anafungwa goli moja, goli mbili, yani ndio kafungwa goli nyingi, lakini sisi ndio tunashinda kuanzia goli tatu na kuendelea. Lakini sijamuona mtu ambaye kashinda goli tano kwenye mechi moja kwenye ligi kuu ya Tanzania ama NBC Premier League, sijawahi kumuona. Kwa hiyo binafsi goli nyingi ni goli tatu. Kwa hiyo binafsi naona msimu huu ligi imeanza kiushindani, imeanza kiubabe, imeanza kiukatili, lakini naamini sisi tumekuja kikatili zaidi. Tunahitaji kurudisha mataji yetu kwenye kabati, sababu ndugu zetu wamechukua mara nne, waliforce ili wachukue mara nne na wamechukua mara nne. Hii tunasema kama inatosha, tunaanza kurudisha mataji yetu kabatini. Tunarudishaje? Lazima tupambane kwenye pitch, kwenye viwanja vyote ambavyo tunaenda kukutana na timu pinzani. Naamini tunahitaji kuchukua pointi tatu na si vinginevyo. Ikitokea sare basi ni emergency, kutokea kufungwa pia ni emergency, lakini naamini msimu huu ni mapambano zaidi kuhakikisha tunarudisha heshima yetu Simba Sports hapa Tanzania.
Bwana, kutokana na break ambayo imejitokeza na yale mambo ambayo yamejitokeza na mechi zikaahirishwa, huoni kwamba wachezaji pengine wanaweza kuwa wameathirika kwa namna moja au nyingine kabla ya kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania, pengine Simba ikashinda kupata ladha kamili ya uchezaji ndani ya uwanja dhidi ya JKT Tanzania?
Kuathirika ni sehemu ya kawaida kwa mwanadamu, sababu sio kila siku utapitia yani vitu vyepesi vyepesi, vitu vya furaha. Kuna sehemu utapitia changamoto, na changamoto ndo kama hizo. Ikishatokea emergency haina budi. Nadhani siku kama nne hivi ambaye wao hawakuweza labda kutrain kufanya mazoezi, lakini siku zilizobaki nadhani walifanya mazoezi, kwa sababu walienda kule Tabora kwa ajili ya kucheza na TRA, lakini ndio hivyo katokea emergency, mchezo ukaahirishwa. Lakini pia tarehe 2 tulikuwa na mchezo dhidi ya Azam, lakini nao pia wameahirishwa kutokana na changamoto zilizojitokeza katika taifa letu. Lakini binafsi naamini watakuwa tayari wamesharudi mazoezini, na nimeona wanapiga tizi la kutosha kwa mchezaji ambaye kashazoea majukumu yake. Kukosa kufanya mazoezi siku 4 au siku 5 haiwezi kumtoa kwenye njia kwamba ashindwe kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo anamkabili hapo mbele. Mimi naamini wako sawa sawa. Kikubwa tuwaombee dua tu wasipate injury katika mazoezi ya siku 2 hizi kuelekea kwenye mchezo wetu huo wa JKT na michezo ambayo inayofuata huko mbele ya safari. Kwa mimi naamini binafsi siku ya kesho tutaenda kuonyesha kitu kilichokuwa sahihi, kitu kilichokuwa bora. Wana Simba tuliokuwa Dar es Salaam tujae kwa wingi pale Meja Isamuhyo kwenda kwa support wachezaji wetu, wapate morali, wapate nguvu, wahakikishe kwamba bado tuko pamoja nao kwa kila idara. Kwenye mechi ya kimataifa tuko nao, lakini kwenye mechi za ndani pia tuko nao. Hilo ndio jambo kubwa sisi mashabiki twende tukatimize wajibu wetu kama mchezaji wa 12. Hilo tu, lakini naamini swala la pointi tatu na kwa lipo halina shaka.
Kwa hiyo mechi za kimataifa baada ya mechi za ligi, maanake mtaenda kujipanga sasa kwa ajili ya mechi za kimataifa. Hivi sasa mnacheza ligi. Ikitokea labda mmekosa matokeo kwenye mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania, hauoni kwamba itaweza kuathiri kwenye mechi zenu za kimataifa?
Kukosa matokeo ni sehemu ya mchezo, haiwezi kutuasiri kwa sababu sisi tunajua mashindano yana matokeo tofauti. Kama mpira tunajua matokeo yake ni matatu. Ukitoa sare ni sehemu ya mchezo, ukishinda ni sehemu ya mchezo, ukifungwa lakini pia ni sehemu ya mchezo. Pamoja hakuna anaopenda kupoteza, kila mmoja anapenda apate matokeo mazuri ili ajiweke sawa sawa kwenye mashindano ambayo anashindania. Huwezi ukawa unashindana alafu ukawa unafungwa kila siku ukasema mimi kuna kitu nakitaka, huwezi kukipata. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, hivyo vyote vipo kwenye vichwa vyetu, lakini tokeo la kwanza tunaliweka mbele sisi ni kupata alama tatu muhimu kuweka kibindoni ili kurudi pale kwenye kilele chetu kuendelea kunywa mtoli. Sijaona hawa waliokuwepo kama wanaweza kutusumbua sisi tusikae kileleni na kuendelea kunywa mtoli. Kikubwa ni hivyo tu, wachezaji waamke salama, twende kupambana, kwa sababu ukiangalia JKT Tanzania wao wana local player tu, lakini ukizungumzia Simba Sports ina local player lakini ina professional player. Hao wote ukiwachanganya wakaenda kukutana pale, moto lazima uwake. Tukiangalia tumewachukulia golikipa wao Yakubu Suleiman, lakini pia Wilson Nangu pia tumemchukua beki wao wakati tunaye pale Simba Sports anaopiga mwingi pale Simba Sports binafsi. Kwa hiyo mimi binafsi sina shaka na Simba yangu, kikubwa waamke salama tu siku ya kesho kwenda kupata matokeo.
Waamke salama kwenda kupata matokeo, lakini JKT nao wanajipanga kuelekea mchezo huo. Huwezi kuona kwamba itakuwa mechi ya ushindani kwa sababu kila timu inataka kupata matokeo chanya kwenye mchezo huo, lakini wewe unaiona timu yako kama ya Simba ina haki zaidi ya kupata matokeo mbele ya JKT.
Wao nao wana haki ya kuzungumzia kwa upande wao. Mimi nazungumzia kwa upande wangu na waheshimu JKT, ni timu ipo inatupa ushindani toka misimu miwili hii iliyopita, inatupa sana ushindani, lakini naamini binafsi msimu huu tunajua wapi walikuwa kuwa wanatoboa mtumbwi na wao kuweza kutusumbua, lakini msimu huu tunaweza tukaziba mapengo yote na kuweza kupata matokeo sahihi, kwa sababu msimu wa nyuma yake tulishinda mechi moja moja wakatoa sare, msimu uliofuata tukashinda mechi zote mbili, lakini msimu huu tunahitaji kuwapiga nje ndani na kwenye uwanja wao ule ule wa Meja Isamuhyo ambao wametukaribisha kuwa kama wageni wao, lakini tunakuwa kama wenyeji tena kwenye ule uwanja. Kwa hiyo mimi naamini hakuna kitakachoharibika. Wao wajipange sawa sawa na sisi tunajipanga sawa sawa. Tunaenda kuonyeshana kazi pale pale Meja Isamuhyo. Sina shaka kwenye hilo. Kikubwa bwana Pantev, Master Matatu andae risasi zake, andae mikuki yake vizuri kwenda kuangamiza JKT Tanzania.
Andae mikuki yake, andae risasi zake.
Kwenda kuangamiza. Kwenda kuangamiza JKT Tanzania. Na yule wa kusema Simba imetanuka wapi? Mbele nyuma, kati ya asajiandae pia kutunga maneno, kwa sababu sisi tunaenda kikazi pale, kwa sababu ana maneno ya shombo sana akipata matokeo dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo ajiandae kuongea maneno yake ya kebei na ziaka, lakini sisi tunaenda kumnyonyoa hapo, hatutomwacha salama.
Golikipa manake tutegemea atakuwa nani hapo?
Golikipa mpaka sasa sijapata takwimu za Spider Kamara kama tayari amesharejea kwenye milingoti mitatu ama la, kwa sababu tunajua alipata injury hapo kwenye michezo iliyopita. Kwa hiyo mimi naamini bado tuna golikipa bora Yakubu Sulemani, leo huyo huyo ambaye ametoka kwao na huyo huyo atakuja kusimama kwenye milingoti mitatu, bila shaka ataenda kuchukua clean sheet yake. Sina shaka kwenye hilo.
Manake tuiamini Simba chini ya Yakubu Suleiman dhidi ya JKT.
No doubt tumesajili magolikipa kwa ajili ya kazi. Sisi hatujasajili mashati aje kukaa benchi. Wenzetu nadhani wamesajili watu wanakuja saizi kukaa kama vile watunza vifaa. Sisi hatujasajili mtunza vifaa. Sisi tumesajili watu kuja kufanya kazi. Huwezi kumleta mchezaji saizi anabeba mabegi ya wachezaji wenzake. Sasa wewe anakuwa mchezaji. Sisi hatujafanya hivyo vitu. Mimi naamini wachezaji wote waliosajiliwa ni wachezaji wa Simba, wamekuja kuitumikia Simba. Yoyote atakayopewa nafasi asi ataenda kuitumikia klabu yetu kwa ushindani na kuweza kupata matokeo na kile kitu tunachokihitaji tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kuwa na Yakubu Suleiman, tukimkosa tena Pilipili Kamara, kwangu no doubt ataenda kufanya kazi iliyokuwa haina shida.
Bwana, shukrani sana.
Asante, tukutane baada ya game.